Yaghbitu, tumesema Islamu awe na ambition, tamani kama wenzake, sio kuwapiga usipate yao yasalie na wewe upate kama yale na zaidi. Ndio Uislamu. La yahsudu, kuhusudi vile ukamchukia huyu mkasema hadia akusikiliza wewe. Wewe muombe Mungu akusaidie upate kama yeye, na usione vinaelea vinauzwa, uta bwana chako kama ilivyo ile kitaelea, kidai kitaelea. Ngasema lirijali nasibu mimma iktasabu, wanaume wowote wale watapata sehemu yao kwenye chumo lao yoyote. Walinisai nasibu, na wanawake vile vile mimma iktasabna, chumo lao. Halafu wazungu ngoja ndani Islamu na dharau wanawake. Wanawake kitu kwa wazungu bwana, mwanamke si kitu kwa usio ustaarabu kizungu. Dogo lake kwa jina lake napotea akiolewa, kama ilikuwa kitomeri haitomeri tena, misizi nani basi ndio kitu ndio sisi vile hiyo bwana wewe. Kwanza alipokea jina lake mwanamke, jina lake vile vile na nini na babake na kila kitu na urithi wake na kila kitu. Ulaya uko juzi juzi tu wameanza kupata daraja ndogo ndogo, na hilo limemkata mpaka leo. Misizi nani, misizi nani, basi babake kwa hapo macho hajulikani. Halafu sasa fikiri Qur'an bwana, mpaka elfu utaja nini? Wanawake na sehemu yao kujitahidi, wanaume kujitahidi, basi kufanya kazi na nini na nini. Kazi kwa mwanamke, ukifanya kazi bwana na kenge matajiri kama Bibi Khadija, fanya kazi bwana, kikodi wanaume pia na mmoja kifanya. Uislamu hamjakataza bwana, kwa Uislamu ni kwenda nyuma mwanamke. Uongo tu kabisa. Na vipi? Qur'ani bwana, mpaka elfu ndio zaidi. Haya. Walitoa damu adada sini, hapa ndio mjua idadi ya miaka, kwa nimeshamaliza miaka fulani, nimefanya nini mimi? Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, atazame kila mtu unatanguliza nini mbele huko, unatanguliza nini bwana? Uje kutanguliza wa hisaba wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekipambanua vizuri katika Qur'an, hajapambanuliwa. Alhamdulillah. Sasa unatafutia nini kitabu cha nani wala kitabu cha nani bwana? Hicho kitabu kitakutaabisha bure. Wa kula shay, na kila kitu fassalnahu, tumekipambanua tafsila, pambanuo mzuri. Sasa unaambiwa basi jaza yako utaikuta hapa duniani na akhera. Wa kula insanin alzamnahu ta'irahu, na kila mtu tutamwambatishia, tambatishia kubadilisha, tutamwambatishia ta'irahu, kile kilichoruka kwake, cha maneno ndio kutoka nje, vitendo vyake tutamwambata mwenyewe. Mema utapata mema, baba yako utapata mabaya, useme kitu haijakusa mtu mwingine. Wa kula insani, na kila mtu alzamnahu, tutamwambatishia ta'irahu, kile kilichoruka kwake. Mtu ameruka maneno mazuri yametoka huko, vitendo vya kwake, unatafanya sasa sio nukitamdani katika shingo yako, shingo yako alipo ikiwa imeweka mabaya sana, haitoshi. Uje uonyeshe kwenye siku ya Kiyama, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Wanukhriju lahu yauma alqiyamati, tumtolee siku ya Kiyama hayo yaliyoruka kwake yakafanyika ya kisemo na kitendo.